Maisha ya Mkristo lazima ijengwe kwa mtu kutoa dhabihu na kuinua madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Usitake cha bure kama Mkristo, lipa gharama. Wokovu ni bure, lakini kazi ambayo tunaitenda lazima tuigharimie. Kama unataka maisha yako ya kutumikia Mungu iweze kufanikiwa, lazima uwe mtu unajua kutoa dhabihu zako na uwe mtu anayejua kuinua madhabahu katika nyumba ya Bwana. David amefanya makosa katika ufalme wake. Mungu amechapa taifa la Israeli, lakini malaika akamtokea David akamwambia kwamba enenda katika the threshing floor ya Arauna, hapo ndio malaika mwenye anapiga taifa amesimama, utolee Mungu dhabihu hapo, ndio ukomeshe ubaya huu wote. Bible inasema wakati David alifika hapo, Arauna the Jebusite, hakuwa Mwisraeli, akatetemeka, mfalme amekuja, lazima nimpatie hii mahali pa kutolea dhabihu bure. Lakini David akasema siwezi kuchukua bure, nitagharimia. Praise the name of the Lord. Nitagharimia. Bwana Yesu apewe sifa. We must learn to pay costs kwa sababu ya kazi ya Mungu na kwa sababu ya maisha yetu. And I want to finish by saying this. Mi niko na ushuhuda mmoja nataka ndio nifunge nao. Mimi katika familia yetu we are 10. Tulizaliwa tukiwa 10. I'm the last born. Wazazi wangu wote wawili wameshaenda kupumzika na Mungu akiwa ndani ya Kristo. Sasa kwetu katika familia yetu sisi wote hakuna mtu ashawahi kutoka katika nchi ya Kenya kuenenda kupanda ndege na kwenda katika nchi nyingine. So baada ya mimi kuokoka na kukaa ndani ya Mungu na kuhubiri, akaja mzungu Mwafrika, a black American. Wakati alipohubiri katika kanisa fulani kama hivi tu, mkutano huu umekuja, nikaitwa niwaombee. When I prayed, huyo mzungu mmoja akanipenda sana, that black American. So akasema, nimekosa mahali pa kuhubiri, can I come and preach to your church tomorrow? Yes. Nikamwambia kuja. I am talking about paying the cost. Kuna mambo ingine inaweza shindwa kuchange kwa maisha yako kama hauna hiyo hekima ya kutoa dhabihu yako mbele za Bwana. And then when I was alipokuja akahubiri, alipoenda akaenda akanilipia ndege niende America, Chicago. Wakati amelipa hiyo ndege akaweza kutuma ticket, lakini nilipoenda kuomba visa katika ubalozi wa Marekani nikanyimwa. Nikaonyesha kila kitu iko hapa, tafadhali. Wakaniambia apply mara ya pili, nika apply mara ya pili, wakaninyima tena. Au unajua mlango ishafunguka. And when I was praying, nikaomba, Mungu hakunijibu kwa nini nimekosa hiyo visa. But when I was praying, nikakaa sasa kwa maombi. Unajua mimi ni mtu wa maombi. Maisha yangu yote nimedumu kuishi maisha ya maombi, kufunga, kufungua, kufunga, kufungua. So I prayed and I fasted. I wanted to know why. Mungu akanitokea usiku mmoja. Nilikuwa nimenunua laptop mpya kabisa 50,000. Nilikuwa imenunuliwa na mama mwingine, tulimwombea akapata kazi UN kule Southern Sudan. So huyo mama akasema, shukrani yangu nitatoa hii laptop, nimesikia ukisema hauna laptop, kwa hivyo nitakupea. Sasa wakati hiyo laptop niko nayo ninaipenda sana, it is only 1 month old. Kwa ndoto Mungu akanitokea akaniambia, nataka utoe hii laptop yako upelekee mtumishi fulani mahali fulani, na ukishapeleka hiyo laptop ninataka utoe kwa sababu ya kufungulia huduma yako milango. And God did not go beyond there. And then I woke up by night. Usitake kuolewa na pasa sana. Pasa anakuamshaga kila saa kukuambia ile ndoto ameota. So I woke up my wife, kamwambia, Mungu Akaniambia nitoe laptop ati tufungue milango yetu ya injili. Sasa hata hakujibu mambo, akaniambia mimi ninajua unasikiaga Mungu. Toa laptop mahali umeambi, na akalala. Sasa mimi nikabaki hapo mwenyewe najiuliza, kweli hiyo ni sauti ya Mungu? Nikakaa wiki ingine moja kabla sijapeleka. And God spoke to me again. Mungu akaniambia unachelewa kupeleka hii laptop, tarakilishi, mahali nilikwambia. So I quickly woke up na nikaenda mpaka kwa huyo. Wakati nilifika hapo kwa huyo bishop ambaye Mungu aliniambia nimpelekee, nilipomwambia nataka kupea hii laptop, aliniambia ngoja usinipatie. Akachukua simu akapiga, wewe kuna hiyo laptop tulikuwa tunataka kukopa kwa kampuni yako, sasa hatuna haja nayo tena, tumeshapata nzuri kuliko ile. And therefore every time Mungu akikwambia ufanye kitu kwa nyumba ya Bwana ama kwa mtu fulani, usikawie. Unaweza kupoteza opportunity ya kupanda, kwa sababu wakati Mungu anatuambia tutoe, ni nafasi tunayopewa ya kupanda katika ufalme wa Bwana. Mungu alikuwa ananipa nafasi ndiyo huduma yangu ya kuenda na ndege ifunguke. So wakati nimepanda hiyo laptop, nikakaa miezi mingine mitatu kule kulishindikana. But one day the same bishop akanipigia simu, akaniambia, Bishop, tuko na nafasi ya kuenda Israel, the Holy Land, na tumefikiria habari zako, tukafikiria unafaa kuenenda Holy Land. That was 2014. Akaniambia ni shilingi 150,000 pesa za Kenya. Kwa hivyo tunaomba ukaweze kujitolea, kama utaweza kuraise visa isikusumbue, visa tutakatiwa tayari na agent ambao wanatukatia. I want to tell you, wakati nikuja nikaambia watu kwa kanisa kile ambacho kimetendeka, wamama wawili, sijui kwa nini wamama wanakuwaga na mbio sana kujitolea. Mmoja akanipatia 50,000, mwingine akanipatia 50,000, na mimi nikaraise 50,000. Nikaenda ndege ya kwanza niliyopanda 2014 ni Turkish Airlines kutoka Nairobi hadi Turkey, kutoka Turkey hadi Israel. Nikazunguka nikaona hapa ndio Yesu aliangikwa, hii ndio Jerusalem, hii ndio Jericho, hapa ndio Zakayo alipanda juu ya mtini. Nikazunguka mahali Elijah alikuwa anaomba wakibishana na manabii wa Baali. Nikaenda mpaka mahali mfalme Hezekiah alikuwa anaishi. Nikazunguka Israeli yote siku 11. And from that day, na ile laptop ambayo nilitoa, mkumbuke ndio ilikuwa sadaka ambayo Mungu aliniambia nitoe ndio nifungue. Because there are some histories in our family ambazo zinapingana na vile Mungu anakuinua. And the way to defeat those family patterns ni kutoa sadaka yako mbele za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. And I want to tell you, kutoka hapo siwezi kuhesabu nimeingia ndege ngapi. Bwana asifiwe. Nikatoka Israel, nikaenda Rwanda, nikatoka Rwanda, nikaenda Nigeria, nikatoka Nigeria, nikaenda Zambia, nikakuja Tanzania na nchi zingine ambazo nimeenda. It was just that laptop ambayo ilivunja kile kilikuwa kimenifunga katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. So there are some levels katika maisha yako ndio ushinde, lazima uwe muombezi, lazima uwe na neno la Bwana, lazima uwe umeokoka, na lazima uwe mtu wa kuraise altars and to give sacrifices before the Lord. Can I hear a good amen?